Hatimaye tena tukiwa bomba, tukiwa sawa zaidi, bado tuko na Jalamba bomba malizawa zaidi. Hii hapa sound ya Mgojo Soni, sound ya Follow DJ, baba la baba, usio kama kawa kabda kama kawaizo. Hebu tuunganishe pale ambapo tulikuwa tumeishia, lakini kabla ya kuunga, hebu tupate mwongozo kidogo kwa nini ambacho kinajiri katika episodi safi hapa ya nne. Nafikiri wawasi wa sasa balaa ni zito zaidi, kwa sababu the king ameisha rejea, alafu kuna chalia ambaye alienda kufuata ili aweze kuwa mfalme. Kiwa ni kisanga ndani ya nyumba katika kizaazaa hiki hapa. Hii hapa ilikuwa kwa jina la Queen War na The Chosen One ndo unazidi kusababisha Tara Bintibu kuendelea kulichambua jalamba hili hapa. Kwa sasa bwana mdogo ni kwamba bwana Yung yuko kwenye wakati mzito zaidi. Ilikuwa ni kipindi ambapo bado amesalia kuendelea kumwangalia mtu ambaye ana umuhimu sana kwa upande wake, na mtu huyo alikuwa ni kama mke wake, hivyo alikuja kumwangalia tu akiwa na machungu na ghadhabu kubwa. Lakini Queen Dowager alimwomba bwana mdogo kitu kimoja tu, anasema kama kuna kumbukumbu ya kitu chochote unapata kukumbuka, ikiwa ni vema uweze kuniambia. Ai, sasa mzee kuna alikuwa anang'ang'aniza kuingia ndani ya jumba la kifalme, akidai kwa sasa amekuja na mfalme mpya. Hayo ni maagizo kutoka kwa Queen Dowager, hivyo ni vema angempisha aweze kuingia na chali huyo ndani. Ai, sasa nje mama la mama anapewa taarifa kwamba mzee anahitaji kuingia kwa sababu anasema amekuja na kitu muhimu sana. Basi Queen amwambia kitu kimoja tu, fungua geti na uondoe kila kitu ambacho kinaweza kiashiria ya kwamba mfalme ameweza kupoteza maisha. Na anataka kila mtu yoyote asizungumzie habari za kwamba mfalme yupo katika ile jumba la kifalme. Basi Chalia aliweza kuingia ndani. Lakini sasa pindi ambapo ameingia humu ndani, ndio muda ambao pia the King alikuwa anatoka katika eneo ambalo lina kumbukumbu yake nzito zaidi. Alikutana na bwana mdogo hapa. Aambie ni nini ambacho kimekufanya uweze kuingia katika jumba hili? Anasema mimi na kitu ambacho natakiwa niweze kusaidia kwa sababu tayari mfalme hayupo. Lakini pia upande wa pili kulikuwa na mzozano mazito sana. Watu wanadai ya kwamba mtu huyo ambaye kwa sasa inaonekana alikufa alafu tena amefufuka, itakuwaje aweze kuiongoza nchi, isije kaja kuwa laana na kuleta kizaazaa katika taifa. Ilikuwa ni mawazo ya Kim family wakipingana sana na hili jambo. Lakini pia kulikuwa na mkanganyo zaidi. Basi aliweza kuulizwa pia waziri wa pembeni ya kwamba yeye nini ambacho anakiona. Anasema lazima tuwe na wasiwasi kwa sababu juu ya ufufuo unaweza ukaleta hasira kwa miungu, kwa hivyo taifa likaja kusafa katika laana nzito zaidi. Lakini pia alimpa nafasi sasa waziri naye aseme jambo lake. Anasema huenda huyu amerudi kwa njia ya ufufuo, kuna kazi au kuna ishara ambayo inaonyesha kwamba kuna kitu atakuwa alikuwa hajamaliza, yaani kuna majukumu yake alikuwa hajamaliza. Angalia mchezo ambao anawachezesha mzee baba, yaani kwamba huyu mtu lazima turudi kwa sababu maalum. Hivyo akawa amewawini katika pointi hiyo ya kwamba huenda amekuja kwa ajili ya kumaliza jambo moja muhimu sana. Hivyo saizi watakuwa kama wanaongozwa na mbingu. Basi baadaye Charlie baada ya kuleta usumbufu zaidi waliweza kumtuliza. Aliuliza, wewe nani? Hebu niambie kwa sasa wewe nani? Lakini ikiwa ni kizaazaa zaidi. Basi Charlie aliweza kusikia huyu ndo mfalme. Anasema hata hivyo katika maisha yangu sikutegemea kama ningepata nafasi ya kuweza kukuona wewe, kwa sababu Aisha niambia kwamba habari yako imekwisha. Lakini sasa upande wa pili kwa binti, baada ya kuleta mauzauza, anahitaji kutoroka kabisa kukimbia mji. Kwa hiyo bibi anaonekana na mfanano na mchule. Kabla hajafanikiwa kutoka katika eneo la mji, kuna watu walikuja kumkamata majira usiku. Ile kufumba kufumbua, anajikuta yuko katika nyumba ya kiongozi mmoja mkubwa sana. Anasema una mfanano na mtu ambaye alishakata moto. Anaambia unawajua wazazi wangu? Anasema mimi ni rafiki wa baba yako. Wewe tulia tu, kesho utakapofika na kupeleka sehemu ambayo baba yako yuko. Lakini sasa upande wa pili, Queen Dowager anateta naye waziri. Anasema sasa unafikia ni nini ambacho tunaweza tukakifanya? Anasema kuna kitabu ambacho kina mwongozo wa kwamba kama ndoa ilikuwa ni ya kishenzi, lazima angeweza kuadhibiwa yule ambaye amesababisha ushenzi huo, akiwa anamaanisha kwamba familia mzee mzima Jongbo ihusike na hilo swala, Kwa sababu imeweza kusababisha kizaazaa kikubwa zaidi kwa Wazee King. Mama alifikiria sana aliye swala. Mwambia asubuhi inayofuata tu katika mjengo wa mzee baba akiwa ametulia, wanaingia askari. Wanasema tunakuja kukamata Bwana Kangiso pamoja na familia yako kwa kufanya ubadhilifu na uhaini mkubwa sana katika taifa, hivyo hatutakuwa na msamaha kwa ajili yako. Anasema oda imetoka wapi? Anamwambia ni mfalme ndo ametoa oda, hicho kitu ambacho kinakuja kutokea kwa upande wake. Lakini sasa mzee akiwa anahitaji kwenda kumuonesha bibi ya wazazi wake, wakati huo anakutana na taarifa ya kwamba wameshakamatwa na wanahitaji kufika katika jumba la kifalme kwenda kujibia mashtaka juu ya uvumi wa kile ambacho kinaendelea. Bibi anapata kumbukumbu ya nyuma kidogo, namna ambavyo aliishi maisha ya furaha sana na mzee wake. Anaita babaji, anaita mama, lakini kwa sasa haiwezi ikasaidia, itakiwa tu wavunge mvungo, kwa sababu akilopoka atajikuta anaingia katika matatizo mazito zaidi. Lakini pia aliweza kugundua tu tayari hawezi akazuia hili swala. Anasema huyu binti yule alikuwa ni pacha wake, yaani hao walikuwa ni mapacha wawili ambao wanafanana zaidi. Lakini sasa wazee ndio hivyo wanaingia katika matatizo. Unafikiri ni nini ambacho kinajiri katika episodi safi inayofuata? Hebu ungana na sisi tu ili uweze kujua nini ambacho kinajiri katika episodi safi inayofuata ya mzigo bomba sana wapa. Kumbuka kakazi kanatokea DC Production pale kitengo kama kama dawa kama kawaizo. Hakikisha unazidi kulike, comment, kusubscribe, kushare ili mambo yazidi kwa bomba zaidi. Hatimaye tushagundua ukweli wa kwamba yule aliweza kupoteza maisha ni pacha wake na binti. Hebu tusonge na episodi safi inayofuata kwenda kunjia utamu wa vanila. Lese chao kamsamida.